Tumefahamiana? Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Yassiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Tumefahamiana eh? Fanyeni dini kuwa nyepesi, wala msiifanye dini kuwa nini? Kuwa ni nzito. Lakini pia mwabashirie watu kwa lugha laini na msiwabashirie watu kwa nini? Kwa kuwakimbiza kwa lugha ngumu. Tumeelewana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu katika kuwamwamrisha Sayyidina Musa na Sayyidina Harun kwenda kumlingania nani? Firauni. Tumefahamiana? Walimwambiaje? Aliwaambia idhhaba ila firaun wa qula lahu qawlan layyina. Sawa, nendeni na watuma mwende kwa nani? Kwa Firauni, na mkifika mwambie maneno yaliyokuwa laini. Firauni wakati huo anajiita yeye nani? Anajiita Mungu. Muasi kama yeye hakuna, muuaji kama yeye hakuna. Tumefahamiana? Mfalme dhalim kama yeye hakuna. Lakini pamoja na hivyo waliambiwa nendeni, idhhaba ila firauna, nendeni kwa nani? Kwa Firauni, wakula lahu qawlan layyina, na mwambie maneno yaliyokuwa laini. Tumefahamiana vizuri? Sasa leo sisi tunatumia hayo kuwaambia watu maneno magumu, kuwatukana watu, kuwakebehi watu juu ya matendo ya amali ambazo wanazozifanya hata kama ni nini, ni kidogo. Tumefahamiana vizuri? Lakini uslubu wa katika kufikisha hayo tunakuwa tunakosea, na wengine hufikia mahala kuingizana motoni. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuingiza kwanza motoni nani? Firauni, wala kumwadhibu. Kwanza alimtumia wajumbe, halafu akamwambia, akawaambia wamwambie maneno, wamlinganie kwa maneno yaliyokuwa nini? Laini. Fama baluna nahnu, vipi sisi sasa? Tumefahamiana? Kwa hiyo idha rajana fi thaqafati alislamia, tutakaporejea katika utamaduni wenyewe wa Kiislamu, ina maana kwamba hatutoenda nje ya mafundisho ya Mwenyezi Mungu na wala hatutoenda nje ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.